Jeshi la Uokoaji la Zimamoto Dodoma limemwokoa mtoto mchanga aliyetumbukizwa katika shimo la choo kwa siku 3 katika eneo la Ipagala. Makamanda wa jeshi hilo wanaeleza namna tukio lilivyokuwa.
Leo hii tumepokea wito wa maokozi kutoka kwa Bi Happiness Nyanya majira ya saa 4:40 kwamba maeneo ya Ipagala, mtaa wa South Empire, kuna sauti ya mtoto anaisikia katika tundu la choo. Mara moja crew iliyokuwepo zamu ilienda kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya hiyo operation, na waliweza kufika kwa wakati, na kwa bahati nzuri yule mtoto alikuwa bado yuko hai. Kwa tulitumia muda mchache kama dakika 10 kuweza kufanya yale maokozi, na mtoto akawa ameokolewa na tukamkimbiza mara moja katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa. Kwa hiyo zoezi lilienda kwa wakati na tunamshukuru Mungu, yule mtoto yuko mzima na anaendelea na matibabu. Mtoto kwa kawaida katika tundu la choo tunaamini kuna hewa ya carbon dioxide, na kwa minajili hiyo hakuwa katika hali ya kujiweza sana, lakini alikuwa anaweza akafanya matendo kadha wa kadha. Kwa hiyo mtoto alikuwa salama.
Kwa kweli kitendo ambacho tumekishuhudia leo kwetu sisi ni masikitiko makubwa na ni kinyume na maadili ya Mtanzania. Sisi Jeshi la Zimamoto tunakemea na kulaani vikali kabisa juu ya swala hili la kutupa watoto chooni au kwenye mashimo ya taka. Kila mtu ana haki ya kuishi kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekezwa. Kwa hiyo tuwape haki ya kuishi watoto hawa. Lakini tumejaribu kudadafua changamoto na sababu. Baadhi ya sababu ni kuwa na changamoto katika mahusiano. Pale ambapo unaona hakuna maridhiano, kuna vyombo vya serikali mahususi kwa ajili ya kutoa miongozo ya masuala haya yote ya kijamii. Lakini vile vile kuna swala zima la utamaduni wa Mtanzania. Tunashirikisha wazazi na familia kwa ujumla wake. Tunakemea vikali, lakini tunaendelea kuhimiza umma kupiga nambari yetu ya dharura ya 114, kwani jukumu letu sisi ni kuokoa maisha. Na leo kwetu kama wazima moto ni fahari kwetu kubwa, kwa sababu tumeweza kuokoa maisha ya mtoto ambaye ametupwa chooni kwa muda wa siku 3. Lakini kupitia askari wetu mahiri wenye taaluma ya uokoaji tumeweza kumwokoa mtoto huyo, na hapa kama mlivyoona tumeendelea kumtembelea na mtoto anaendelea vizuri. Sisi jukumu letu kama ambavyo nimekuwasilishia awali, jukumu letu ni kutoa huduma ya uokoaji. Tumemwokoa tayari mtoto huyu wa kike, lakini rasmi kwa sababu tuna mtandao wa kike wa wanawake wa zimamoto hapa Tanzania, tutatoa msaada hata kwa namna yote, msaada wa mali, msaada wa fedha, vifaa, ili na sisi tuchangie katika kusherekea uhai huu ambao tumemwokoa mtoto huyu kwa leo.